So nchi iliyojulikana kuwa kitovu cha usalama na kitovu cha maelewano baina ya nchi moja kwa nchi nyingine ambayo inagombana ndio imekuwa saino nchi ambayo huenda ikaogopewa zaidi duniani kwa sababu ya tishio ambalo limetolewa rasmi na yule ambaye ni waziri mkuu ambaye anajiita Benjamin pale Israel, ambaye amewapa onyo kali sana wa Qatar ama nchi ya Qatar pamoja na serikali yake ya kwamba endapo mahali popote watapatikana wameweka hawa viongozi wa Hamas ndani ya nchi ya Qatar, basi wawe tayari kushambuliwa mara yoyote, saa yoyote, siku yoyote. Na wakaambiwa wazi hadharani ya kwamba ni mambo matatu wachague: aidha wale viongozi wa Hamas endapo watafika pale mjini Qatar Doha, wawashike na kuwatia mbaroni, ama kama hawataweza basi wawatoe haraka wepesi, wawakataze kuingia ama kuishi kwenye ile nchi. Na chaguo la tatu walilopewa hawa Wakatare ni waachiliwe ama wapigwe mabomu hawa viongozi mahali popote ambapo watakuwa wamepatikana ndani ya nchi ya Qatar. Sasa nikukumbushe tu kwa nini hawa viongozi wa Hamas wako pale nchini Qatar. Ni kitu gani ambacho kimewafanya wa base Qatar na si nchi nyingine, sio Saudi Arabia, sio UAE na sio Yemen? Aha. Nikwambie tu kwamba kuna ofisi ambayo iliweza kufunguliwa pale Qatar, ambapo ofisi hino ilikuwa kama a request, yani ilikuwa ni wale wa Amerika waliambia Qatar ama waliwaomba wa Qatar ya kwamba waruhusu kufungua ofisi pale ambayo itakuwa kama ya negotiation, yani maelewano. Na huo ulikuwa mwaka wa 2012 ambapo wa USA waliweza kuamuru viongozi wa Hamas waweze kutumia ile ofisi endapo kutakuwa kuna mazungumzo yoyote yale ya kuleta amani, na hapo Qatar haikukataa, ikakubali kufungua ile ofisi toka mwaka wa 2012 mpaka leo ile ofisi inaendelea, na yule ambaye ndo kiongozi, the ring leader of Hamas, anapatikana pale Qatar na amekaa pale na majadiliano yote ambayo yanaweza kufanywa baina ya nchi yoyote ile yapo ndo kama kitovu kikuu. Na isitoshe bado vile vile Qatar imekuwa kitovu kikubwa ambacho kinaunganisha watu ambao wamekosana. Mfano mzuri ni Iran plus United States of America. Endapo kutakuwa kuna uhasama wa aina yoyote ile, Qatar ako na mazungumzo mazuri na Iran na vile vile bado ako na mazungumzo mazuri na United States of America, of which inaonekana kambe kama Qatar ni sehemu nzuri na sehemu mwafaka ya hawa viongozi kuja kukutana pale, ama watu ambao watatumwa na hawa viongozi wenye hizi nchi wakutane pale kwa minajili ya mazungumzo ya kuleta amani, na sio hizo nchi hizo peke yake, bali ni nchi tofauti tofauti ambapo Qatar imesimama kama mtu ama Qatar imesimama kama nchi ya kuregesha amani, kwa sababu tayari nchi yenyewe inajulikana kuwa na amani vile vile pia. Sasa baadhi ya maswali magumu ambayo yanaulizwa na Wakatar saino baada ya kwamba wamepewa hili onyo na yule waziri mkuu Mr. Benjamin pale Israel, ambaye ni prime minister huyu, kuna maswali baadhi ambayo Wakatar wanajiuliza na sisi pia bado vile vile hapo kwa KG Chipande tutajiuliza sote kwa pamoja, na tutumie ukurasa wa kuandika maoni hapo chini hapo ni comment section, tujibu haya maswali kwa pamoja, ama pia tuulize maswali zaidi kama yatakuwa hayajatokea, kwa sababu huyu Benjamin ambaye ni waziri mkuu pale Israeli ametoa mfano wa yule ambaye alikuwa anaitwa Osama bin Laden ambaye alikuwa ni Msaudi Arabia ambaye alizaliwa ndani ya Saudi Arabia, lakini mauti wake ulifikiwa akiwa yuko Pakistan if I'm not wrong, ambapo alichapwa risasi kule Pakistan mwaka wa 2011, ambapo ni wa United States of America wanajulikana kama Navy wa America ndo alihusika na kumuua huyu jamaa, ambapo wengi walitarajia kwamba kama watu watawakashifu, lakini mwisho wa siku wakasifia baadhi ya watu, ambapo sasa huyu ambaye ni Prime Minister Benjamin amechukua kama huo mfano of which yasema kwamba mbona wakati ule mlisifia, sasa hino twaona dunia ya kwamba inatuandama sisi baada ya kumpiga leader wa Hamas akiwa yuko Qatar pale. So nikambe kama anasema kwamba huyu leader wa Hamas hafai kuwa hosted sehemu yoyote ile, na Qatar kwa sababu iko like a mediator, Wameambiwa kivyovyote vile they are not allowed to host this leader of Hamas. Sasa maswali ambayo nataka tujiulize ni kuhusiana na mpango mzima wa hino base kubwa ambayo iko ndani ya Qatar, kwa sababu sasa tunajua kwamba Qatar ndio moja ya base ambayo imejaza takriban militaries kutoka United States of America, almost 10,000 militaries ama 10,500, 10,000, something like that, ahead of something like that, 15,000 ama 10,000 militaries kutoka United States of America ambao wako na base kubwa sana kwenye Gulf countries ndani ya Qatar. Sasa swali ambalo linakuja ama swali kuu ni kazi ya hawa militaries pale ndani ya Qatar ni gani? Ni kazi gani ambayo inawafanya wakae pale? Je, ni kulinda Qatar kama nchi ama ni kulinda tu ile base yao ama ni kulinda mipaka ya Qatar ama ni kuwezesha nchi zingine ziweze kumpiga Mkatari pale wakiwa hao wako pale pale ndani ili wawape mnyanya? Kwa sababu tunakumbuka kwamba kuna wakati ambapo Iran ilikuwa inataka kumchapa Mkatare kwenye air bases zake pale United States of America, lakini kwa sababu ilikuwa inataka kupiga ile base ya Amerika pale, automatically hawa wa Amerika kwa sababu wako na vifaa ambavyo vina uwezo wa kudetect kitu chochote ambacho kinakuja angani ambacho si kizuri, wakadetect yale mabomu kutoka Iran na wakayazuia, na hata ilipoanguka chini hayakuwa na effect yoyote ama hayaku affect kitu chochote pale ndani ya Qatar. Sasa Wakatari na sisi hapa pia tunajiuliza ni kitu gani ambacho hili jeshi la military ya United States of America lilishindwa kuzuia vile vifaa ambavyo vilitumwa kutoka Israeli ama na Waisraeli mpaka vikaingia ndani pale Qatar na kuwachapa hawa viongozi wa Hamas, ambapo inasemekana kiongozi mwenyewe hakuchapwa, lakini alijeruhiwa kwa njia moja au nyingine, lakini wale ambao walikuwa kama delegates ambao walikuwa wanaandamana yeye takriban sita waliweza kuuliwa pale pale, wengine wakiwa na majeruhi hospitali, na vile vile pia polisi mmoja wa Lakuia ambayo ni kitengo fulani cha polisi ndani ya Qatar, pia vile vile mmoja wao aliweza kuaga dunia mara ile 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 bomu lilipoanguka. Sasa hili swali limekuwa swali sugu, swali kidonda, swali ambalo linataka majibu kutoka kwa Donald Trump, rais wa Amerika, ambapo yeye mwenyewe rais wa Amerika aliweza kusitikishwa, yani alisema tu ya kwamba I feel pity, yani yasikia kuhurumia ile mpango mzima ama story yote ile ambayo inaendelea. Yani alisikitishwa na Israeli kupiga mabomu ama kupiga marisasi yake ndani ya Qatar, lakini hakuna hatua yoyote ambayo alichukua wala hakuna direction yote ambayo alisema ili ifuatiliwe. Hivyo basi nikukumbusha kwamba kunaye vile vile pia ambaye ni kama kiongozi ndani ya Amerika ambaye alikuwa anapenda sana Israeli na anasifia sana Israeli na anapenda sana Amerika na ni mshirika mkubwa sana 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 wa rais wa Amerika. Hivyo jana pia naye pia aliweza kupigwa risasi na kufariki papo hapo, ambapo tunaendelea kuongea saa hino nchi nzima ya Amerika inaomboleza kifo chake, isijulikane ni nani alimchapa risasi, kwa sababu kuna mmoja ambaye amemshika akisema kwamba wanamshuku yeye ndo amemchapa risasi, but hakuna assurance na haijajulikana amechapwa risasi kwa sababu gani. Je, amechapwa risasi baada ya kwamba amenyamazia story nzima ya Israeli kumpiga Mkatare ama ni nini? What is up ama what is next to happen? We are still looking forward tujue ni kitu gani ambacho kitaendelea baada ya hapa, kwa sababu tayari Mwisraeli alipompiga Mkatare hata masaa 24 hayakuisha, akaenda akampiga Yemen pia, of which inaonekana kambe kama sasa huyu Muisraeli anataka kuchukua superpower hapa dunia mzima, endapo akipiga mtu yote wakati wowote yule, hakuna majibu ambayo yajibiwa. Na ule umoja wa Waarabu ndo ambao unalaumiwa sana, wanaonekana kambe kama hawana umoja wa kulipa mashambulizi kama haya. Mkatar ambaye anajulikana kuwa na vifaa, anajulikana kuwa na pesa, anajulikana kuwa na base kubwa ya Amerika nchini mwake kwenye ardhi yake, anashindwa kulipa kisasi ambacho yeye yapigwa. It is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.